Wabunge wa Jubilee na ODM wamemshutumu waziri wa usalama Fred Matiang'i na mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA kwa kuhangaisha kampuni zinazoongoza katika biashara ya michezo ya kamari humu nchini. Wabunge hao wametaka serikali kurejeshea kampuni ya SportPesa na Betin leseni zao huku uchunguzi ukiendelea. Wabunge hao wameshikilia kuwa kufungwa kwa kampuni hizo kunainyima sekta ya michezo ufadhili, mbali na kunaathiri shughuli za kiuchumi.
Wabunge walioongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala wameshutumu serikali ya taifa kwa kutumia mamlaka ya KRA na waziri wa usalama Fred Matiang'i kujaribu kuondoa SportPesa na Betin katika biashara ya kamari. KRA inadai kampuni hizo mabilioni ya ushuru.
Betin and SportPesa only paid close to 10 billion in taxes in 2018. The allegations that they have not been paying taxes are baseless and unfounded.
If all these betting companies are being banned for not paying taxes, let all of them be banned. We cannot select specific betting companies and leave others.
Kufikia sasa KRA imeidhinisha kampuni 10 pekee kupewa leseni na bodi ya kusimamia na kutoa leseni kwao BCLB. Hii inafuatia hatua ya serikali kufutilia mbali leseni za kampuni 27 za michezo ya kamari nchini. Licha ya SportPesa na Betin kuongoza katika biashara ya kamari nchini, bado hazijarejeshewa leseni zao. Wabunge wanadai kuwa mamia ya wafanyakazi katika kampuni hizo huenda wakapoteza kazi, mbali na sekta ya michezo kukosa ufadhili wa kutosha baada ya SportPesa kusitisha ufadhili.
They have been supplying us with sunscreen lotions, people with albinism, for quite some time now. They've also been supplying braille materials for those who are blind.
AFC Leopards, you have seen that AFC is now asking for funds to contribute money through a pay bill. Gor Mahia has international assignments. They have no money.
Mwezi mmoja uliopita, waziri wa usalama Fred Matiang'i alitia sahihi agizo la kuwafurusha kutoka nchini wakurugenzi 17 wa kampuni hizo kwa madai ya kukiuka matakwa katika vibali vyao vya kazi. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.